Mambo vipi bana? Leo nimekuja kumtembelea rafiki yangu mkubwa sana, rafiki yangu, shabiki yangu, anaitwa Mpemba Wise bana. Leo yupo dukani kwake hapa, kanipa mwaliko kwamba niende nikamtembelee, na nimekubali mwaliko bana. Naingia ndani kama ambavyo unaona kwa Mpemba, na ni pazuri, panaitikia, vijana wanapambana, wanapiga kazi. Basi sawa, huu ndio kwa Mpemba Wise, na bidhaa unaziona ziko safi sana. Naweza kuwa nikamchukulia mke wangu kina ni nani fulani hivi akaenda kupendeza pia. Bwana, kama ambavyo unavyoona, yeye anahusika na biashara ya uuzaji wa nguo za kike, za kiume na nguo za watoto. Na ukaribisha sana kwa Mpemba Wise. Anapatikana mtaa wa Misheni kwenye jengo la Dubai Shopping Center, ndipo ambapo yeye anapatikana. Njoo upate nguo kali, gauni kali, nguo za watoto kali, kadeti kali na vitu vingine vyote vikali ambavyo unavihisi vitakuwa ni vizuri. T-shirt, mabrazameni, kwa mnaweza mkapendeza ndani ya Mpemba Wise Shop. Wataalamu tumeshafika. Bana, Metro Didas wa muujiza, shamba mmoja, mfalme wa makabila, ndivyo ambavyo watu wananiita, so mimi, ila mashabiki waliamua kuniita majina mengi kama ruzuku ya jambazi. Ndivyo ambavyo tunakubali, maisha yanaendelea. Leo tembea tembea zangu nimekutana na shabiki mkubwa sana ambaye huwa ananifuatilia kwenye maisha yangu. Sijui ni kwa nini ananifuatilia. Anaitwa Mpemba Wise, ni mjasiriamali na hapa tulipo tupo ofisini kwake. Tazungumza vitu vingi sana ambavyo vinamhusu yeye Mpemba Wise. Hajatoka Zanzibar, ametoka Usukumani. Ni kwa nini anajiita Mpemba Wise? Shika hapo hapo. Tobo nango kweruka gamoto mayuaka ni wera. Paka wa mtaani ni paka tu, hawezi kuwa paka wa nyumbani hata siku moja. Ukimleta nyumbani anaweza akakomba mboga kwenye sufuria au kwenye chungu na ukalala njaa. Namaanisha nini?
Niko na Mpemba, nimekwambia ni mjasiriamali. Mpemba, kinefaza mambo gareja.
Naam. Mora sana. Mambo ganeja.
Sawa, anasema mambo gareja, sijui anaenda wapi. Mimi sifahamu mambo yanaenda wapi, lakini kubwa zaidi ni kwamba tunazungumza yale ambayo Mtanzania hayafahamu, ya ambayo yanakuhusu wewe. Ni mjasiriamali ambaye unafanya shughuli zako hapa na hapa kuhakikisha kwamba unafanikiwa.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka tulishawahi kufanya interview ukasema ulianzia kwenye mayai.
Ndio.
Yai ya shilingi 200 ndio limekufanya kuwa na ofisi kubwa kama namna hii.
Sio 200, 100.
100. Kwa hiyo kwa muda mwingine mtu anaweza kujua kama ni utani fulani.
Ndio. Ndio.
Tuanzie hapo kwanza.
Ndio.
Kutoka kwenye biashara ya uuzaji wa mayai mpaka kuhakikisha kwamba unakuja kwenye ofisi kubwa kama hii au biashara ya uuzaji wa nguo za wanawake na watoto na mambo mengine.
Ndio. Na
Ni Mpemba Wise, leo nimemtembelea na kama ambavyo unaona nipo kwenye ofisi yake. Ofisi imependeza, watoto wa kike wanapendeza. Sema shida ya mjini ni kwamba midoli ya mjini inapendeza kuliko vijana wa mjini. Sijasema mimi, ila midoli imependeza kuliko vijana ambao wanaopita hapa barabarani. Ndio maisha ambayo sisi tunaishi vijana, lakini ndio maisha ambayo wanaishi wajasiriamali. Namaanisha kwamba Mpemba hajapendeza, ile midoli imependeza. Ndio maisha ya kawaida. Ndivyo. Mpemba, tuanzie kwenye hatua ya kuhakikisha kwamba unakuwa Mpemba Wise.
naam.
Kwa nini tuliamua kuitwa Mpemba Wise wakati unaishi Tanzania?
Kwa
Na sio tu Tanzania, kwamba wewe ni mzaliwa wa Katoro, lakini ni Mpemba Wise.
ndio. Ndio. Lile ni jina. Lile ni jina pia linaunganisha kiasili zaidi. Kuitwa Mpemba ni jina, Wise ni asili.
Yaweza kuwa umetokea, asilia yako ni mtu wa Pemba
Uasili wangu ni mtu wa hapa hapa Mwanza.
hapa Mwanza, Msukuma kabisa, lakini mwisho wa siku ukaamua kujiita Mpemba.
Ndio, Msukuma kabisa. Ndio. Mpemba.
Sawa, safari yako ya mafanikio ya ujasiriamali ilianzia wapi?
Safari yangu ya mafanikio nilianzia maeneo ya Buseresere, Katoro huko Geita.
Biashara ipi, biashara gani ambayo tulianza nayo?
Ni biashara ambayo nilianza, ni biashara ndogo ndogo sana. Biashara ya mayai, pia tumeuza fagio. Baada ya fagio nikaingia mayai, nikaingia kuuza mitumba. Baada ya mitumba pale ndo nikaanzisha biashara ya nguo sasa.
Kwa unataka kuniambia kwamba ni biashara kama tatu tumepitia, alafu tukaja biashara ya nne ambayo sasa tunaona tuna kwenye biashara zile ya kwanza, ya pili, ya tatu, ni hatua gani tulikuwa tunavuka?
Ya special. Kama ya nne, hii ni ya nne.
Hatua moja, hatua mbili, ya tatu.
Tulikuwa tunavuka hatua moja moja. Kila yenyewe ilikuwa inavuka hatua moja moja. Kivuka hatua hii unaingia hatua nyingine, unaingia nyingine mpaka hapa leo.
Kwenye utafutaji kuna changamoto kubwa sana, na ndio maana unakuta unaanzisha biashara ya kwanza inafeli, tunaenda biashara ya pili inafeli, mpaka biashara ya tatu, mwisho wa siku biashara ya nne inasimama, si ndivyo?
Sawa. Ndio, ndio.
Sasa watu wengi huwa tunashindwa kukabiliana na zile changamoto na tunakimbia na tunahama kabisa kwenye biashara, ndio wanaambia kufanya biashara nyingine. Ila kwako unaamua kusema biashara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Hizi biashara zingine ilikuwa ni daraja kuhakikisha kwamba unafikia biashara yako kubwa hiyo ambayo unaifanya sasa hivi.
Yale yalikuwa ni madaraja. Yalikuwa ni madaraja kwa sababu hayo madaraja yote nimeyapitia mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo sijawahi kusema kwamba labda changamoto nyingi sana nimezipitia kupitia kwenye hizo biashara, labda kufeli, kufanyeje. Labda kwenye changamoto kwenye hizo biashara kubwa kubwa. Ukishaingia kwenye biashara kubwa lazima ukutane na changamoto nyingi. Hapo ndo lazima kuna kufeli au kufaulu. Lazima ukutane na hizo changamoto.
Tunaamini biashara kubwa ina faida kubwa au biashara ndogo ndo ina faida kubwa?
Biashara ndogo ina faida kubwa.
Faida kubwa au biashara kubwa ina faida kubwa?
Zote huwa ni zina faida. Zina faida zote kulingana na ukubwa wa biashara au udogo wa biashara. Utaingiza kulingana na ukubwa wa biashara au udogo wa biashara. Kwa hiyo
Muda mwingine watu tunaamua kufanya biashara kubwa, lakini matokeo yake unafahamu wewe mwenyewe. Tunafanya biashara ili kuwaonesha watu kwamba na biashara kubwa, lakini matokeo ya faida na hasara yanakuumiza wewe mwenyewe ukibaki chumbani kwako.
ndio kubwa. Ndio. Ndio.
Si ndivyo ambavyo maisha yanaenda?
Ndivyo ilivyo.
Na ni kwa nini inakuwa hivyo?
Yaani labda kutokuwa makini tu kibiashara zaidi. Kutokuwa umakini kwamba umeingiza bidhaa gani, unatakiwa uuzeje, itokeje. Ndio hivyo.
Turudi kwenye biashara hii ambayo sasa hivi uko nayo, na wateja wakubwa sana ni watoto wa kike, wakina mama, kina dada, tunafuatiwa labda na wanaume, si ndivyo?
Wanaume sawa. Ndio.
Kitu gani ambacho unahisi hii biashara inaenda sana kwa kina mama na kina dada?
Vya kina dada ndio vinaongoza kwa kutembea. Kina dada vinaongoza. Pia na kwenye upande wa watoto na wenyewe nao unaongoza, unatembea bila shida.
Changamoto kubwa sana.
Kwangu mimi changamoto Ni kidogo sana, sio nyingi. Changamoto sio nyingi sana, ni changamoto za kawaida.
Tunazungumzia changamoto. Vipi kuhusiana na changamoto za wadada, kwamba dada anafika anachagua nguo, unamwambia ajaribishie, mwisho wa siku kwenye kujaribishia na kuivua, muda mwingine dada anaweza kukuambia kwamba nifungie zipu,
Hizo changamoto huwa tunakutana nazo. Anakuambia kwamba nifungie zipu, mara mwisho wa siku anakuambia kwamba hii imenibana, hii imechanika sehemu fulani, kumbe mwenyewe ameichana kipindi anajaribishia. Kwa hiyo hizo ndo changamoto tunakutana nazo mara kwa mara.
na inatokeaga kwamba anataka umpunguzie bei au anataka mjenge ukaribu au anachukua nguo kwa bure.
Anahitaji kupunguziwa bei. Madada wengi wanapenda kupunguziwa bei. Anapopunguziwa bei huwa anajisikia vizuri zaidi kwamba amepunguziwa bei, amechukua kwa bei nzuri.
Dada zetu hao wana maneno mazuri sana, wana maneno matamu sana, wana vishawishi vizuri sana. Ukicheza nao utarudi kijijini kwenu, na ukirudi kijijini kwenu utashika jembe. Usiposhika jembe utaenda ziwani, usipoenda kuvua samaki ziwani, basi utarudi mjini tena kuanza biashara za mayai shilingi 200. Mpemba Wise shamba moja ndani ya Pemba Shopping Center ndani ya Dubai. Maisha yanaendelea bana. Sasa tunaenda kabisa kumaliza mchakato mzima wa mahojiano na Mpemba. Kuna vijana, hakuna kitu kizuri kama kutoa ajira kwa vijana, ndivyo?
Ndiyo.
Unalizungumziaje?
Ni vizuri kwa vijana kuwapa ajira, pia ni vizuri zaidi, kwa sababu ukijibana sana kwamba ushinde uache kuweka kijana, mbona yeye atajiajiri kwa baadaye, itakuwa ni uchoyo, inaitwa uchoyo.
Hizi bidhaa mnazitoa zinatoka nje ya Tanzania au zinatoka hapa Tanzania?
Zinatoka nje ya Tanzania, baadhi zingine zinatoka ndani ya Tanzania hapa.
Ni bidhaa zipi ambazo zinakuwa zipo juu, zinazotoka ndani ya Tanzania au zinatoka nje ya Tanzania?
Zilizoko juu ambao ziko ndani ya Tanzania, ambao
Zambo, yani kitu kinatoka hapa Tanzania kinakuwa juu, ila kinatoka nje ya Tanzania kinakuwa chini.
kinakuwa juu kidogo kinakuwa chini.
Shida ni nini? Au ndo maisha yetu ya Tanzania?
Ndio maisha yaliyopo, kwa sababu mali nyingi kwanza Tanzania hapa haipatikani mali ya kike, inapatikana mali ya kiume ndio iko chini, lakini mali ya kike iko juu.
Wana Mwanza sasa, kila kona, mitaa yake, wilaya zake zote na vijiji pia, kwa jiji la Mwanza na mitaa, tunawaambia nini kuhusiana na wanawake kupendeza, kina baba kupendeza, watoto kupendeza, vijana kupendeza, unawaambia nini?
Ndio, ndio, ndio. Tunawaambia kwamba wafike kwa Mpemba Wise, watapendeza wote kwa ujumla, kuanzia mtoto, dada, mama, kijana, mzee, wote watapendeza. Kishafika kwa Mpemba basi wote watakuwa wamependeza.
Na kwa namna gani ambaye yuko nje ya Mwanza, labda tuzungumzie, yupo nje ya mjini hapa, yupo labda Sengerema, yupo Ukerewe, yupo Geita, lakini anahitaji kuweza kufika kwa Mpemba au anahitaji bidhaa iweze kumfikia yeye kule aliko.
Kwa aliyeko nje ya Mwanza ataipata mali kupitia namba ya simu, atazipata hizo bidhaa kwa kutumia namba 0762 800 674, 0710 960 674. Akipiga hizo namba atapata mali kwa uhakika kabisa, bila hata chenga, ataipata bidhaa yake mpaka nyumbani.
Na kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina gani?
Tunapatikana Facebook, unapatikana Mabula John Shabani. Nina Facebook kama na akaunti mbili. Napatikana nyingine Mpemba Wise. Tafuta tu hiyo Mpemba Wise unanipata, Mabula John Shabani unanipata. Instagram unanipata Mabula John Shabani.
Watu wanaamini ukitoka kwenye biashara ndogo kwenda biashara juu, kuna namna ambayo umefanya.
Ndio. Ndio.
Watu wanaamini kwamba ukimwambia tu kuna kitu ambacho umekifumba katikati hapo, kuna kitu kilifanyika hivi, ndi inakuwaga ndivyo au ni imani tu za watu?
Ni imani tu ya watu. Hamna kitu kilichofanyika zaidi ya juhudi. Ni juhudi tu, hamna kitu kingine kilichotumika pale, ni juhudi iliyotumika. Zingine ni imani tu.
Sawa sawa bana, wewe kuwa na imani, ishi nayo imani yako, sisi tunaishi na imani zetu bana. Nilikutana na dada yako akaniuliza, hivi wewe ni mganga, wewe ni chifu? Nikamwambia kwa mtazamo wako nadhani mimi ni nani? Akakosa jibu, akatabasamu, akaondoka. Sijamaanisha anampenda, ni shabiki yangu. Naitwa Didas wa Muujiza, mshamba mmoja.
Toka Nzengoni nilikuwa na Mpemba, unamalizia Wise, alafu unasema ni Mpemba Shop. Ina maana kwamba nguo za kike, za kiume, kina baba, watoto wanapendeza. Usisahau kwamba vijana wa mjini wanazidiwa kupendeza na midori ya mjini. Lakini Tanzania Asili Music, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Lakini tano za nguvu, Director Kinasa anasababisha mimi naonekana kwenye TV yako na maisha mengine yanakuwa yanaendelea. Sema mke wangu ana wivu sana, hataki nifanye hivi vitu, akiamini mimi ni mganga. Tuishie hapo.